Kambeba Yesu, anaenda kumtembelea Elizabeth. Biblia inasema alivyosogea, alivyokaribia kile kitoto ambacho kilikuwa kwenye tumbo la Elizabeth inaelekea kilikuwa kimekufa, maana kile kitoto kilikuwa akipigipigi. Wamama wanaelewa kwamba ikifika miezi kadhaa mtoto anapiga, lakini inawezekana ule mtoto, Biblia haisemi, lakini alikuwa amekufa. Mariamu aliyempokea Yesu ndani ya maisha yake, aliposogea kwa Elizabeth, Biblia inasema kitoto kikaruka kwa Elizabeth, kikajazwa Roho Mtakatifu. Leo ukimpokea Yesu, kila kilichokufa kwenye maisha yako kitafufuka. Huyo mume wako atafufuka, huyo mtoto wako atafufuka, hiyo biashara itafufuka. Mguse mwenzako mwambie, ukimpokea Yesu kila kitu kitafufuka. Haleluya! Kwa hiyo huyu Mariamu alikuwa mfano mwema, akaambia iwe kwangu. Wakati mmoja, sikiliza, baada ya yote kutokea, Yesu amekuwa mkubwa kwenye Kana ya Galilaya, kukawa na sherehe. Pia nasema mama yake Yesu alikuwepo kule. Haisema mama ya Mungu, hapana. Mama yake Yesu pale ndugu zake wakina Yuda walikuwepo pale, wakina Yakobo walikuwepo pale, ndugu zake na Yesu. Mama yake akaenda akijua kwamba yule ni mtoto wake, kaya akasahau kwamba yule ni Mungu. Mungu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, nina nini na wewe? Akamwambia chochote atakachowaambia fanyeni, usiulize maswali, wewe fanya tulivyoambiwa, tulivyofanya ikatokea. Baba nisikilize, nataka leo chochote ambacho Mungu anasema na wewe fanya, na Mungu atakutetea. Kama Mariamu alimkubali Yesu, usiogope kupoteza boyfriend, usiogope kupoteza.